Kwa jina naitwa Geriad Ismail Mgoba, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Chato Kaskazini. Zoezi linaenda vizuri, vituo vimefunguliwa saa 1. Tunawapiga kura 9886 wanaotarajiwa kupiga kura siku hii ya leo. Tuna vituo 28 vya kupigia kura katika kata nzima ya Bongera. Wasimamizi wameanza saa 1 na tunategemea zoezi hili lihitimishwe saa 10. Baada ya hapo tutakuwa tumefunga, tutaenda kwenye utaratibu wa kuhesabu kura na ikiwezekana yawezekana tukatangaza matokeo. Mpaka sasa hatujakumbana na changamoto kwa sababu tunaendelea, tutajaribu kupita tena kwenye vituo kwa sababu tulikuwa tumezunguka asubuhi, nadhani watu wengi walikuwa hawajaanza kujitokeza kwa sababu ilikuwa ni mapema sana. Yaani kwa kadri muda unavyoenda napita kwenye vituo kama mlivyopita hapa, mnavyoona hapa, watu wameanza kujitokeza. Tunaamini kabisa wengi watajitokeza kupiga kura.
Donald Zakaria Runyirija ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kifupi, nashukuru sana Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna ambavyo wameendesha mchakato huu, kwa sababu nimefika hapa, taratibu zote za upigaji kura zimefuatwa, lakini pia naona wananchi wa kata ya Bongera, hasa kituo hiki cha kijiji cha Bongera, ofisi ya kijiji Bongera, wapo wanapiga kura, wamejitokeza kwa wingi. Ninawashukuru sana kwa sababu kupiga kura ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo kimsingi wanatekeleza haki yao ya msingi, na mimi pia kama mwanakijiji na mgombea nimepiga kura kama haki yangu. Niwapongeze sana INEC kwa namna ambavyo inaendesha uchaguzi. Asante sana.
Majina naitwa Sara K Masota, ni diwani viti maalum, ninatoka hapa hapa kata ya Bongera na makazi yangu ni hapa hapa Bongera. Nimeamka saa 12 kuangalia wapiga kura jinsi wanavyohamasika. Nimeanzia kule mtoni kule, nikaanzia sekondari, nikakuta watu wamehamasika wanapiga kura kama kawaida. Lakini tena nikatoka kule nikaenda shuleni, nikawakuta watu wengi kweli wanapiga kura. Zoezi kwa ujumla linaendelea vizuri, watu wanaendelea vizuri kweli. Nimefika hapa stoni, watu wanaendelea kupiga kura, hamna shida. Ninachopenda kabisa, akichaguliwa, akimaliza kuapishwa, tushirikiane, tuwe pamoja ili tuweze kuwaletea maendeleo wananchi wa Bongera kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mohamed Samuel Kesi, ni mkazi wa kijiji cha Bongera, kata ya Bongera. Changamoto zipo kwa sababu kuna vituo ambavyo tuliandikisha kupigia kura, lakini tunakuta majina yetu hayapo. Kwa mfano mimi nilikuwa nimejiandikishia shule ya msingi Bongera, lakini sijalikuta jina langu, imenibidi hadi niangalie kituo kingine hapa ndipo nimekuta jina langu. Kwa hiyo ndio changamoto niliyoiona kwangu katika zoezi la upigaji kura. Kuchagua kiongozi ni haki yangu kama mimi mwananchi, kwa sababu nisipomchagua kiongozi ninayemtaka nitakuwa nimepoteza kura yangu. Cha kwanza yawezekana kura yangu hiyo moja ndio ingempa ushindi yeye. Kwa hiyo nimeona ni vyema nikaacha shughuli zangu nije nimchague kiongozi ninayemtaka mimi kwa kura yangu.
Kwa jina naitwa Siwema Ndalawa Mpanduji, ni mkazi wa kijiji cha Bongera, kata ya Bongera. Nimefika zoezi, nimeliona liko vizuri. Unaenda na kitambulisho chako cha kupigia kura, unafika unawaonyesha, wanakutafuta jina lako na unapiga kura. Kwa ujumla zoezi naliona liko vizuri.
Jina langu naitwa Flora Enoka, mkazi wa kijiji cha Bongera, mtaa wa Mtakuja. Zoezi hili la upigaji kura mimi naliona linaendelea vizuri, maana katika uchaguzi naona vyama vyote vimefanyeje, vimeshiriki. Kwa hiyo uchaguzi uko vizuri na unaendelea vizuri. Sijaona mimi changamoto yoyote ile tuliyokutana nayo katika uchaguzi wetu, bali tunaendelea kuchagua vizuri tu na watu wanaendelea kuja kuchagua vizuri.
Naitwa Mzee Ruben Shitobero. Au kweli zoezi la kupiga kura naona linaenda vizuri sana, kwa sababu mimi nimefika asubuhi kwenye saa 1, sikuhangaika. Nimefikia nikaangalia jina langu nikaona lipo na nikapiga kura. Lakini tatizo nimeona kidogo hapa, Majina ambayo tulitumia mwaka jana kupiga kura hapa yamebadilishwa. Mtu aliyepigia kwenye kituo hiki anakuta jina lake limeenda sehemu nyingine. Sasa inaleta shida kwa watu ambao walichelewa kuja kuangalia majina yao mapema, lakini wale waliokuwa wamecheki majina yao, yani hakuna usumbufu. Hata walio ambao ni wasimamizi na waelekezaji naona yako vizuri, kwa sababu hata wapiga kura wapo aina zote, wazee wapo, na uzuri wanapofika wazee wanapewa kipaumbele, wanaenda kupiga kura.